Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Kwa kweli ni kazi ambayo imetukuka. Tukianzia tulikokuwa kule kwa waraibu Segerea, kazi kubwa sana mmefanya kuwanusuru watoto wetu wa Tanzania ambao wamejiingiza katika madawa ya kulevya. Idadi ni kubwa, mnahitaji kwa kweli mpate sapoti, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri upo na umejionea, wanahitaji wapate sapoti, sio tu wakishamaliza matibabu, wakisha graduate, wakirudi mtaani wanaweza wakajikuta wamerudi katika utumiaji wa madawa ya kulevya kwa sababu wanakuwa hawana kazi ya kufanya. Lakini mbali na mafanikio ambayo mmeyapata, tumeona huduma zinazotolewa mpaka mna nishati safi, japo hatukuingia kule ndani kuangalia, hatukuangalia mazingira ya mle ndani ya magereza, lakini kiufupi mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Waziri, tumetembelea hiyo hospitali hapo ya Ukonga. Kwa kweli asilimia 90 ya majengo na huduma zinazotolewa ni vyanzo vya mapato vya ndani vya Jeshi la Magereza. Niwapongeze sana sana sana. Jengo la EMB ndio jengo ambalo limejengwa na fedha alizozitoa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kote kule kwingine tulikotembea ni own source. Kwa kweli ni kazi kubwa mnayoifanya, mnasaidia serikali kupunguza gharama za matibabu. Watumishi, askari, watu raia ambao wanawazunguka wanapata huduma hapa. Kwa hiyo mmepunguza mzigo wa Amana, mmepunguza mzigo Temeke, mmepunguza mzigo Muhimbili kwa sababu wagonjwa wanatibiwa hapo. Kwa hiyo tunaichukua kama changamoto ambayo sisi kama kamati tumeobserve kwamba mnahitaji mpate msaada, mnahitaji mpate ruzuku angalau ya kusaidia. Inaweza isiwe toshelevu, lakini at least ikawabusti kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo sisi kamati tunalichukua, na bahati nzuri makatibu wapo, wataiweka kwenye taarifa yetu, ili sasa kwenye bajeti zinazokuja tuone ni kwa kiasi gani mnapata msaada. Lakini kingine, waheshimiwa wajumbe, hata vifaa ambavyo wamevifunga kule ndani vimenunuliwa kwa vyanzo vya mapato ya ndani. Kwa hiyo kuna haja sisi kama wajumbe, Wizara ya Afya inaponunua vifaa kwenye hospitali zingine za wilaya, hospitali za mission, hospitali za binafsi, basi waifikirie na hospitali ya Ukonga ya magereza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umejionea, ukiondoa huduma ya Jeshi la Magereza kwa wafungwa, lakini hata jamii inayozunguka unaona dimandi ni kubwa wakifata huduma zinazotolewa na Jeshi la Magereza, na hilo limepelekea kama ambavyo umesema uhitaji mkubwa upande wa vifaa pamoja na watumishi. Lakini nimeshauri hapa kwamba msipambane peke yenu kwa kuangalia mapato ya ndani zaidi, shirikianeni na Wizara ya Afya na network za Wizara ya Afya pia wanapokuwa wanatafuta wajue kwamba hata Jeshi la Magereza ni sehemu ya kuwasaidia, yani ni extension ya kusaidia Wizara ya Afya katika kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo hili nimelichukua na nitakaa na dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama nimweleze kwamba tulitembelewa na kamati hiyo hiyo ambayo ndio inakusimamia, na kuna masuala haya wameyaona na kuelekeza tukae tushirikiane ili kuweza kuimarisha huduma za matibabu ambazo zinatolewa na Jeshi la Magereza. Kwa hiyo hili pamoja na yale ambayo umeelekeza tunaenda kuyafanyia kazi. Tutafanya linkages na kuleverage yale ambayo tunaweza tukayapata kutoka Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaishia hapo. Mmesema kwamba waraibu wapate nafasi upande wa VETA na hii CGP, bahati nzuri tumezungumzia ule uzinduzi wa mashirikiano na VETA ambayo yatakuwa yanawezesha wafungwa ujuzi na ufundi stadi wanaojifunza wakiwa gerezani. Kwa wale ambao wanafuzu mafunzo ya ufundi stadi, Na wakikidhi vigezo vya kupata cheti cha VETA, basi kupitia mashirikiano haya waweze kupata vyeti hivyo. Tutaangalia pia upande wa waraibu, namna ambavyo na wenyewe wanaweza wakawa ni sehemu ya kuwaunganisha kule VETA ili wanapokuwa wamehitimu upande wa matibabu, basi kwa sababu Jeshi la Magereza limewatambua na wamekuwa sehemu ya huduma, basi tuwatambulishe kule ili waweze kuwa kwenye privilege au kwenye vipaumbele vya kupewa fursa ya kupata yale mafunzo. Hili na yenyewe tumelichukua.
Miongoni mwa majukumu ya msingi ya Jeshi la Magereza, la kwanza ni kutoa hifadhi salama kwa wafungwa na mahabusu ambao wanaletwa magerezani kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili ni urekebishaji. Urekebishaji kwa maana ya kuwabadilisha mienendo na tabia ile iliyopelekea wao kutenda makosa uraiani, kwa matarajio kwamba wakimaliza vifungo vyao warudi uraiani, wawe raia wema, wasirudie kutenda makosa. Lakini kingine la msingi ni kuwapa ujuzi na maarifa. Tunatoaje ujuzi na maarifa? Ikiwa ni pamoja na kuwahusisha kwenye shughuli mbalimbali ambapo kwanza wanazalisha na kile wanachozalisha wanakitumia wao. Lakini la pili, ule ujuzi, matarajio ni kwamba wakitoka waweze kutumia ule ujuzi katika kuendesha shughuli zinazowapatia kipato halali na mwisho wa siku wasirudie kutenda uhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezipokea pongezi. Mheshimiwa wajumbe wametoa pongezi kwa kazi nzuri ambazo tumezifanya. Nashukuru kwa pongezi hizo. Niwahakikishie tutaendelea na jitihada za kuboresha eneo la utoaji wa huduma za afya na tiba kwa wafungwa, lakini pia kwa wananchi wale ambao wanatuzunguka. Jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi na zaidi ili hawa wanaotuzunguka pamoja na wafungwa waweze kupata huduma stahiki katika maeneo hayo.